Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wa matumaini, ambaye katika neno alifanyika mwili, kutujaza kila furaha na matumaini katika imani, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu awe nanyi nyote.
Na awe rohoni mwako.
Nafsi zenu zinamngoja Bwana. Bwana ndiye msaada wetu na ngao yetu. Tutaitikia, atukuzwe Bwana tumaini letu.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Ndani yake mioyo yetu inafurahi, tunalitumainia jina lake takatifu.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Bwana ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
E Bwana, upendo wako uwe juu yetu tunapoweka matumaini yetu yote kwako.
Atukuzwe Bwana tumaini letu.
Wapendwa, fumbo la umwilisho wa Mwokozi wetu Yesu Kristo lililotukuzwa katika ushirika wa upendo wa familia takatifu ya Nazareti, kwetu sisi ni msingi wa furaha kuu na tumaini la uhakika. Kwa ushirika na kanisa la ulimwengu wote, tunapoadhimisha upendo wa Baba unaojidhihirisha katika mwili wa neno aliyefanyika mwanadamu na katika ishara ya msalaba, nanga ya wokovu wetu, tunafungua rasmi mwaka wa jubilei kwa ajili ya kanisa la Dodoma. Ibada hii kwetu ni utangulizi wa mang'amuzi tele ya neema na rehema. Tuko tayari daima kumjibu yeyote anayeuliza sababu ya tumaini lililo ndani yetu, hasa wakati huu wa vita na machafuko. Kristo, amani yetu na tumaini letu, awe mwenzetu katika safari ya mwaka huu wa neema na faraja. Roho Mtakatifu ambaye leo anaanza kazi hii ndani yetu pamoja nasi, aikamilishe katika siku ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuombe. E Baba, wewe ndiwe tumaini lisilotahayarika na mwanzo na mwisho wa safari yetu ya mahujaji nyuma ya msalaba mtukufu wa mwanao wakati huu wa neema. Funga madonda ya mioyo iliyopondeka, fungua minyororo iliyotushikilia sisi watumwa wa dhambi na wafungwa wa chuki, na uwape watu wako furaha ya roho, ili watembee wakiwa na matumaini mapya kuelekea hatima yao walioitamani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Sasa naomba tusikilize sehemu ya Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Injili ya Bwana.
Penda Baba Askofu Kibozi, wapendwa padre, wapendwa watawa, wapendwa viongozi, wapendwa familia yote ya Mungu. Tarehe 24 mwezi wa 12, kesha wa sikukuu ya Noeli, kule Roma, Baba Mtakatifu alifungua na kutangaza rasmi kwamba mwaka kesho ambao uko jirani sana, 2025 ni mwaka wa jubilei kuu, ni mwaka mtakatifu. Na baada ya kutangaza hilo, akaagiza kwamba siku ya leo tarehe 29, sikukuu ya familia takatifu, majimbo yote duniani yafanye kama alivyofanya yeye, kutangaza mwaka mtakatifu, mwaka wa jubilei, kwa kuandamana alama ya hija kuelekea kanisa la jimbo. Ndio maana tulipeleka ujumbe tukawaomba mje ili leo tufanye tendo hilo kubwa la kufungua rasmi mwaka huu mtakatifu, mwaka wa jubilei, kwa hija ya kwanza kabisa ambayo tunaanza hapa kwa masista kuelekea kanisa letu kuu. Tunaposema jubilei kuu, maana yake nini? Msingi wake upo katika maandiko matakatifu, katika Agano la Kale. Mwenyezi aliwaagiza wana wa Israeli kwamba kila baada ya miaka 50 waache shughuli zao nyingine zote na huo mwaka wautolee kama mwaka mtakatifu. Na akaagiza mambo matatu yafanyike. Kwanza, watu watulie, watazame mahusiano yao na Mungu yamekaaje, bado wanaishi kama Mungu alivyowaagiza? Na kama kuna mahali wamechemsha, basi waanze kujiwekea malengo mapya, kujisahihisha. La pili lilikuwa kutazama mahusiano yao na wanadamu wenzao. Wapi mambo hayakwenda vizuri? Wapi walijisahau wakaanza labda kuwaonea wengine au wahitaji wakasahaulika, na hivyo kuwaambia, embu mjirekebishe, mwanze upya, mambo yawe matakatifu tena. Na la tatu aliwaagiza kusema watazame mahusiano yao na maumbile vile vile, nature, wajitahidi kutokuharibu mazingira, badala yake wayatengeneze, kwa sababu mazingira ukiadhibu yanakuadhibu haraka zaidi kuliko unavyofikiri, kama anavyosema Baba Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, katika mwaka huo tunaoanza jubilei kuu, ninawaalika wote tufanye hizo hija tulizoagizwa, na baadaye nitatoa maelekezo kwamba jimboni kwetu vituo vya hija vitakuwa wapi na ni nini kinachotakiwa tufanye ili tuweze kupata baraka hizo zitokanazo na mwaka huu wa jubilei kuu. Basi baada ya kusema hayo maneno machache, nitaomba sasa tuandamane kuelekea kanisani tukipitia mlango mkuu, tayari kufungua lango lililo kubwa Na kuanza rasmi kuadhimisha jubilei kuu, mwaka mtakatifu. Na naomba Mwenyezi Mungu ashushe baraka nyingi sana mwaka kesho, ili yale yote yanayobaki baki ambayo hayajakaa vizuri yakae katika mstari, upande wetu na Mungu, upande wetu na wanadamu, na upande wetu na maumbile. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutaanza maandamano. Msalaba utatangulia, maaskofu tutakuwa pale na mapadre, alafu wengine wote mnakuja nyuma yetu. Kwaya, naomba tuanze kuimba.
Salamu msalaba wa Kristo, tumaini letu.
Wewe ni tumaini letu, hatutaaibishwa kamwe.